Trust yako yote, alafu anakuja tu hapa na mambo zake.
Trust.
Unachapwa na venye uko na huo mtoto mdogo ulikuwa umeniambia 1 year and 6 months.
Yes. Ananichapanga hivyo kila saa, kila saa, kila saa. Imagine, unajua sahii sina mahali pa kwenda, yeye tu ndiye naweza kaa kwake. Anataka niende wapi akianza kuongea vitu kama hizo?
Chukua mgongo ndio huyu naona na
Ako na wanaume wengi hivi, ako sure hata mtoto ni wa Mato. Mimi mwenyewe hata nikishikwa na labor pain, you are not, haukuwa hapo.
unajua sasa jamaa anaitwa Steve, nimemuona regularly sana kwa hiyo simu. Jua ameshaongea hata communication tuko na voice mail, ameshamwambia bwana wangu anaweza kuja in time ikifika saa 11, don't call, don't text. Shit size.
Una cheat na mtu anaitwa Steve.
Eh. Hapana, mimi hakuna mtu nachiti na yeye. Yeye anashuku kwa sababu ya hivyo. Ya vitu anafanya.
Huyo Steve ni brother yako ama cousin yako?
Sasa
Ama ni huyu ulisema Steve?
Hakuna mtu anaitwa Steve.
Unajua ama huyu ndio ulisave Steve. Unajua kama mtu sikielewa kanaweza enda kwa maisha yangu kila mahali.
Huyu hata simjui.
usi unaonana kama mnyama msituni huyo, eh? Bro, chukua bibi yako, acha kuchiti bibi yako. Wewe kuramba wewe, achana na huyu.
Iko tu sawa.
Na uogopi kuleta ugonjwa?
Ah, sisi
Hakuna ugonjwa tunaweza letewa.
Amani, Amani, kwa nini unanifanyia hivyo?
Anything mimi na yeye anything mimi na yeye.
tuombe.
Toka hapa wewe unatuaibisha, toka hapa.
Mama Junior,
Lakini hata wewe
Ah, bro,
Mama Junior, kwa nini unanifanyia hivyo?
aibisha.
nichanganya hapa. Umeniambia your friend jirani.
Mama Junior, bro, huyu ndo my wife yangu. Unakumbuka vitu nilitumia, angalau nilitumia juu utoke hapa Kenya na uende huko Dubai.
Yeah, my people, mko aje? I hope mko fiti mazee. Oscario TV hapa, and before tuende mbali mazee, make sure mme like, share na msubscribe mazee. Ndio next time tuna drop ka video kapya, unapata hapo notification namba Oscario amedrop kitu mpya moto hapo. So last time ilikuwa tupatane na wife wa Mato. Apparently alijua Mato, kumbe Mato is a cheater na ilikuwa tough sana kwake. So sijui imemuaffect in what way, but wacha tusikie venye anasema. Ni aje mami?
Poa sana.
Unaitwa aje kwa watu wenye wakujui bado?
Mi naitwa Fatma.
Fatuma, wewe ni nani kwa Mato?
Mi ni wife ya Mato. Yes, tumejuana sana.
Mato is your husband, eh?
Yes.
Niaje Mr. Jack?
I'm good bro. Eh.
First of all mazee, nataka kuapologize over and over again mazee. Venye ulifanyiwa nilikuwa caught off guard sana. Na bado nikaa maumivu iko, so sijui uko aje sahii after hizo manini zako, na daktari alikuambiaje venye ulienda hapo sikutibiwa hizo maumivu?
Acha nakwambia malini nilipata huko, sitaki kuyarudilia hapa. Eh.
So mi naweza kuambia tu kitu moja leo, unaweza tu tulia kiasi, tujaribu kukusaidia venye tunaweza, na mimi naweza kuwashua tu hivi Mr. Jack, eh?
Yes.
Tutatafutia haki yako itapatikana. So just believe in me, wacha tuchukue hii kitu step by step, but kama ungetaka tuchukue hatua ingine, wewe mwenyewe ndio utaniambia, unaona eh?
Yeah. Eh, go.
Sasa Mato, this is your wife, right?
Yes.
Have you ushaisikia kuhusu huyu Fatuma, Miss Amanda?
Hapana, sijamsikia mimi hata simjui, ndo najua sasa ako na bibi.
Na wewe unajua Amanda?
Sikuwa najua hiyo siku ulinipigia simu ndo nilijua sasa kumbe ako na watu wengine. Yeah.
Na kama umekuwa married, ulisema mmekuwa married na Mato for how long?
Like hatujakuwa married, tulikuwa in the process of kwenda kuoana.
Na huyo mtu imekuwa na yeye na mmekuwa yani tunaweza sema, acha niulize tu direct, mmekuwa pamoja for how long?
Oh, I think imekuwa around, mi naweza sema around 6 years kwa sababu tuko na mtoto na yeye na mtoto hadi ako shule.
Mtoto wako shule?
Mtoto ako shule. We have a son together hadi ako shule. Sasa hata sijaijua kama hata ako na bibi mimi.
The same kid. Huyo mtoto wao mwenyewe unasema pia ni wako, pia wako shule.
Ati mtoto ni wa nani?
Juu unajua inachanganya. Juu alikuwa amesema amekuwa pamoja roughly for 2 to 3 years, eh? Na mtoto wa 3 years, mtoto wa 3 years anaweza kuwa ameenda shule, Fatuma?
Wangu bado hajaenda shuleni. Yes.
Hapa kuna kesi kubwa sana. Unaelewa Jack kitu inaendelea hapa?
Hapa naona ni kitu cha mchanganyiko baba. Eh.
Kama
Sasa hiyo ni kumaanisha mtoto si wako. Uelewi mtoto ako na miaka ngapi boss?
We.
Sasa babe nikuulize, hebu ngoja kwanza.
Ah, unajua acha nikwambie.
Sasa nikuulize.
Relax. Watu wewe relax.
Ngoja kwanza niongee. I know, najua unakuanga violence, but let me ask.
Nimekwambia relax.
So umekuwa ukinicheza all along.
Mama tulia, tulia. Mama tulia.
Unaona
Sasa baba, acha nikuulize. Unaweza ukaniambia ati mtoto ni wa nani? Eh? Na dokumenti zote za mtoto ndio niko nazo.
unajua boss, ulisema unaitwa nani?
Hmm?
Wewe nilikwambia hiki kitakulamba.
Ah, relax. Nimekuambia nakuuliza, ulisema unaitwa nani?
Sawa, hiyo story saa hii sitaki.
Sasa hujui mtoto ako na miaka ngapi? Hujui mtoto anaenda shule na kama anaenda shule, wewe unasema una provide kila kitu.
Ndio wao hujui kama mtoto ni wako kama ni wangu.
Eh.
I'm very sure mtoto ni wangu.
Unajua kijana amenikosi mpaka wakubwa wangu ananipigia simu.
Kwa nini?
Ati sijui I'm doing whatever. Mimi sijui kijana wewe ulikuja ulikuwa na nia gani kwa maisha yangu?
Wewe sasa unabishania watoto wa wenyewe na uko na wako mwenye umeshindwa kulea.
Mtoto gani?
Wewe ni
Nimeshinda kule.
Mtoto, nimesema mtoto ni wa huyu.
mwanaume wa saa ngapi na uko na huyu?
Tuko na mtoto na yeye.
Hebu first, hebu niambie huyu ni nani?
Mimi sijajua kama hata huyu anakuanga in the picture, sijaijua. Tulikuwa hadi tuna plan hadi sasa kwenda kuoana. Nilikuwa nikirudi sasa twende kwa ofisi tukaoane. Mimi hata sikujua kama ako na wife.
Na sasa Amanda, wacha tu nikuulize. Last time venye ulijua ako na wife.
Boss, naomba ukae chini kwa sababu mimi hata sitaki nirudie chenye nimefanya. Nakuomba. Kama unataka kuniletea kesi, ninaona mahali unaelekea. Just go and sit down.
Acha nikuangalie vizuri baba. Acha nikuangalie vizuri. Nimeona huu muda mahali yenye unafikia. Sidhani tu nione kama wewe unaweza ukaongelea kitu mbele ya bibi yako.
Juu ya nini?
Wewe hauna aibu.
Na aibu ya nini? Wewe ni mwanaume.
Mimi ni mwanaume tena jiheshimu.
Kuna mwanamke amewahi kupigania juu yako? Wewe kama unajua mwanaume mzuri anapiganiwa na wanawake. Wewe unapiganiwa ama unatorokwa? Eh?
Ni sawa tu
My friend, jenda ukae chini, unani waste time huko mbele. Enda ukae chini bana. Toka mbele yangu. Boss, toka mbele yangu.
Sasa
Sasa niulize, let me ask. Unanicheza aje huku nje?
Kucheza ni lugha gani unatumia?
Unanipiga kwa nyumba
Ah.
anakupiganga?
sana. Huyu mwanaume ananipiga sana.
Hebu tulia, ngoja kwanza, ngoja kwanza kidogo. Sasa Fatuma, unasema unapigwa?
Yes. Sana.
Unajua, wacha niulize swali.
Uliza.
Last time nikipiga na kila mtu, mafans wangu wote waliona.
Yeah.
Ulirespond ukasemaje? Ukasema hello?
Nilisema hi babe, unajua kwa sababu gani? Huyu mwanaume ni violence. Na hiyo violence yake ndio inaniforce mimi nimuite hivyo, nisipomuita hivyo jioni ni vita. Na uko tu ako tu huko nje ananicheza.
So unamaanisha if kama nimekuget right, unamaanisha Mato yo kuforce umuite babe?
Yes.
Eh?
Huwa ananiforce.
Bado wewe ni mtoto. Wewe ni mtoto unafosiwa.
Nisipokubali atanipiga.
Sasa wewe unajua sijai kufungia nyororo kwa nyumba. Si utoke uende.
Baba, sujiheshimu mbele ya bibi yako bro.
Boss. So huyu pia uko naye ama? Unajua wewe sasa hata sikuelewi. Juzi
Sisi tunataka ujiheshimu.
nakuulizaje? Huyu umekuwa naye ukisema una support juu ya ulimpata akiuza mayai na huyu naye ulimpata kwa sukuma mama.
Hiyo ni madalau mbele ya watu.
Huyu ni nani kwanza anakutetea nani huyu?
Mimi huwezi niuliza maswali kama hizo. Mimi ndio nafaa kukuuliza huu ni nani?
Nakuuliza swali, huyu ni nani? Wacha kunipoint kidole.
Nakuuliza huu ni nani?
Mimi basi.
Wewe hata usiongee hata mimi. Wacha tulia.
Wacha ongee, usema wewe ni
Acha nikwambie kama unataka kujua mimi ni nani.
Amanda, Amanda, mimi nilikwambia aje? Si nilikwambia huyu atakulamba huyu. Ona sura yake tena.
Huyo acha tu kinirambe, sisi tuko hapa tu.
Ba, my friend, wewe ah we.
Na usishike bwanangu.
Ambia huyo.
Wacha nikwambie kitu kimoja.
So mnaendeleza umalaya, si ndio?
Si umalaya, nakwambia si umalaya.
Hiyo ni umalaya, hiyo ni umalaya.
Katikati ya mimi na wewe nani hapa hata malaya? Nani ameingililia relationship yangu katikati ya mimi na yeye hata hapa? Si ni yeye?
hiyo siwezi prove mazee.
Kwa sababu I'm the wife.
Yeah.
Yeah.
Yeah, the way hata sisi tunaenda kuoana basi, ama unataka tupate hiyo marriage certificate ndio uprove basi tumeoana. Hata sisi tunaona kama ni kukuwa bibi tutakuwa basi bibi wawili.
I think Fatuma anasema yeye ni wife sana juu yeye ndo alikuwa ameseviwa my wife.
There's no, hakuna way.
Na wewe umeseviwa Amanda Toto Maria na ule mwingine alikuwa ameseviwa sijui what what. So kenye inafanya maybe anafeel ako validated kusema yeye ndio wife ndio ameseviwa my wife. Na mtu anaweza tuambia nani bibi kati ya nyinyi watatu ni Mr. Mato hapo, unaona?
Unajua wewe si mwanaume, hata kama hujaoa na kuona you are still young.
Kwani kuna watatu mwingine?
Relax. I said if I talk you listen.
Si unaona? You see?
Unanipointia kidole, si ndio?
Si unaona?
Babe, tulia, tulia, tulia.
Unaona? Wacha nikwambie.
Wewe.
My friend,
Mimi sijui huyu hata sijui anaongea nini huyu.
utajipata ukiwa kwa mti.
Huyu hata asikiagi, atapigwa afanyiwe kila kitu na asikii.
Sikia, relax, relax. Unaona boss, mwanaume yeyote huwa anaenda mahali kuna peace. Siwezi amka chini ama nitoke kwako niende kwa mtu mwingine kama hakuna peace.
And I give him peace actually.
Hebu muulize huyu kama amechapwa.
Man.
Na kwa nini huyu huwa anachapwa?
Sijawahi.
Sasa Amanda, okay, acha tu, unakumbuka last time venye uligundua Mato ako na bibi, unaona? Ulikuwa unasema Jack is a better man. Jack is a better dude. Jack anaweza provide. Jack is rich.
Sasa let me ask you. Jack huyu ndiye Jack? Jack anaweza provide, Jack anaweza fanya anything. Kwa nini uko na huyu?
As I said earlier, Jack ako hapo hivi juu ana provide and he's a better man akiprovide. But si mtu mwenye naweza kuwa proud of huku nje nitembee nao. Obvious hata mimi naangalia image yangu.
Hey, wanawake.
Obviously.
Hey, wanawake.
And tuko na mtoto na huyu, not Jack. Jack amekuwa hapo tu provide and I said it.
Hey, wanawake.
Ana provide better. But mimi napenda Mato. Tuko na mtoto na yeye.
Sasa acha let me wacha niulize swali moja tu peke yake ya huyu, si ndio?
Unaona hiyo ni
Hii ni nini ananicheza nayo? Wacha nikuangalie. Hebu niangalie. Look at me. Look.
Atunaniita huyu.
Angalia.
Yeye basi hapendi vitu kubwa kubwa.
Angalia mali.
Anapenda petite. Anapenda petite.
Kitu haina matako.
Babe, unapenda ina matako, si ndio? Ndo anafuata huku.
Unajua
Hataki hiyo, amekuacha kwa nyumba hataki, anafuata huku.
Ile ango mnanipeleka sipendi. Ile ango inanipeleka. Wewe kwanza nilikukataza hii mambo ya hii vitu kuleta hapa. Ukashika simu nikakukataza, sitaki hizo vitu.
Ulinikataza na hata ulinipiga mpaka makofi.
Hiyo siku tu, hiyo siku.
Hiyo siku tu.
Na kwa nini umekuja?
Na nikuulize Fatuma, huyu anakuchapanga ya ukweli ile ukweli?
Huwa ananichapa. I can tell you. Yes.
Na scenarios gani inafanyaga Mato akuchape? Like ukifanya nini ndio Mato anakuchapa?
Anaweza kuja akiwa mlevi. Huyu mzee anakunywa pombe sana, acha nikwambie. Akuje usiku wa manane akupige kwa sababu umekataa kufanya kitu fulani. Wewe hata kama umelala, unaweza amka saa 8 usiku kuchemshia mtu chakula na alikuwa kuja angekuja mapema ungefanya hiyo kazi.
So anapata chakula.
Sasa wewe relax, let me answer relax.
Tunamchemshia chakula hadi asubuhi akikuja.
Wewe sasa unataka kunipangia nyumba ni yangu, unanipangia sasa nakuja kwa nyumba. Si ndio? Mimi ni mtoto wako. Nikuje saa 12 asubuhi ni kwangu. Wewe nimekutoa kwenu. Kama unataka kunipenda ama umenipenda, unataka ufanye vile nataka. So unataka nifike saa 8 ama saa 6 niende nikipikie chakula, si ndio? Sasa wewe kwa nyumba, wewe ni mtoto wangu.
Sasa unasikia sasa hivi vile anaongea hivi.
Wewe hata
Nako tu huko na wanawake wengine.
Okay, usilie, naona unataka kulia but usilie. Lakini nikuulize Fatuma.
Huyu hajalia, huyo sasa anataka kulia, mahali ananipeleka anataka kulia. Unajua mimi najaribu ku cool down, najaribu tu kujihold kabisa. Sitaki kufanya hizo vitu 1 2 3. Unajua walinipigia simu lakini nikasema it's okay. But sijui hii vitu hizi scenario ilianzia wapi. Na huyu jamaa ndiye alianza.
Joe,
Wewe ulikuwa na nia gani wewe kijana?
Acha nikwambie, juu hautaki kujipa heshima.
Wewe ulikuwa na nia gani?
Hapo ni kuharibu familia.
How much do you
Hapo ni kuharibu familia nakwambia. Acha nikwambie.
Yaani unapea mtu trust yako yote alafu anakuja tu hapa na mambo zake.
Trust vitu gani?
Ni mambo ya dunia itabidi tu azoee.
Trust vitu gani?
Na nikuulize Fatuma, eh?
Sasa tutasema nini?
Apart from hiyo wewe kukata kumchemshia chakula na nini, nini zingine inafanyanga Mato akuchape?
Hakuna, anaweza amka asubuhi tu akupige.
Bana, wacha kusema, si umeanza kusema sasa. Huu bana, wewe unajua ukitoka wanaume sasa tukitoka nje tunajua kazi zetu. Tumeenda mastress tunataka kuja kwa nyumba kukaribisha na love. Unapata mwanamke anakuambia ati amechoka. Yaani alikuwa analima mchana. Wewe hata unaweza anza kusema analala.
Huyo hata ukimkaribisha anakuwekanga kofi, muulize ndiye huyo hapa.
Ah, inalingana
I'm not lying.
Sasa wewe hata
kwani huyu
Kazi ni umalaya tu.
wewe huyu anaona tu apendwi, atakikani na bado anafuzishwa.
Wewe sasa unaona huyu anataka kulia huyu. Huyu anataka kulia huyu.
Na sasa unachapwa na venye uko na huyo mtoto mdogo ulikuwa umeniambia 1 year and 6 months.
Yes. Ananichapanga hivyo kila saa kila saa kila saa, imagine.
Na sasa Fatuma, nikuulize, najua it's tough kwa women wako kwa marriage ku work out some of the women. Nini nakufanyanga stay hapo kwa hiyo violent marriage?
Unajua sahii sina mahali pa kwenda, yeye tu ndiye naweza kaa kwake. Anataka niende wapi akianza kuongea vitu kama hizo?
Chukua mgongo ndio huyu naona ana mtu chukua mgongo if you know that kwangu uko tired.
Ana mtu.
Just take this man. Unataka wanawake? Eh?
Sasa
Ama huyo mtoto pia ni wako? Unajua wewe unang'ang'ania watoto sana.
Huwezi ekelea mtu anacheat na wewe ndio uko huko nje unacheza na wamama.
Hii si kucheat. This is not cheating. Tumekuwa pamoja the longest hata kabla yeye hajakuwa in the picture.
Bana Mr. Oscario hata sijui
Like but na Amanda, nini imechange overnight?
This is not even cheating.
Juu ulikuwa so disappointed kugundua Mr. Mato hapa ako na wife. Like what changed overnight? Sasa tena uko side ya Mato. Unajua sielewi ama hata mimi sielewi. Jack, unaelewa?
bana kitu
Sila eh.
Hapana, ni maybe hiyo time nilikuwa na act out of anger. Obviously I was shocked. Sikukuwa na expect kila kitu nilikuwa na expect. But coming to think of it, we have a kid together, sawa? Na ni mtu ndo napenda. Na mimi siko ready kupoteza mtu wangu simply because ako na bibi.
Huyu mtu mwenye ako na wanaume wengi hivi ako sure hata mtoto ni wa Mato.
Mi Mtoto ni wa Mato. Na sijui kwa nini mnataka nikatae.
Bwana, wanawake wanapenda sura mzuri, sura mbaya hii.
Amanda, nyamaza. Amanda, nyamaza.
Who are you to say nyamaza?
Amanda, nyamaza.
Utafanya nini?
Acha nikwambie Mato, kama ni Mato sijui kama ni nani. Unaweza kaniambia aje dokumenti zote zinaandikwa majina ya mtoto Amanda na mimi.
Na niko sasa, let me surprise you.
Unakuja kupigania ati huo mtoto ni wako.
Mimi niko na document sasa original. Wacha hivyo nasema. Hiyo document walikupea kwa sababu ni pesa unataka kuliwe. Na bado hujamalizwa.
Obviously ni pesa tulikuwa tunataka.
I have original papers.
Wewe una uhakika?
Sasa itafika time utajua.
Sasa wacha Jack.
Sasa wewe na mimi nani anaweza access hizo document haraka?
Mm.
How much did you pay kupata hiyo document? Mimi sikulipa chochote and I have it. Kwanza nilichukua akiwa na miezi 2. Wewe ulipata ukiwa na miezi ngapi? Sasa nilipata notification original. Anaweza kusomea number, serial number. Na nikachukua document nini? Birth certificate uko nayo? Wewe ulibaki na zile zenye ulilipa hospitali.
Sawa. Acha nikwambie kama hizo ulipata ndio maana unajifanya ofisa. Ukafanya na nguvu zako zote juu upate hizo document.
Mimi sikukuwa na kujua.
You see, listen. Huyu mtu nilimwambia vizuri sana, I was there for the money. Nilikuwa desperate, sikukuwa na pesa and we didn't have money at the time. Na lazima mtoto angekula, lazima tungesonga mbele. I said that. Anashinda aking'ang'ania mtoto, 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 na namwambia mtoto si wake.
Wacha niulize swali.
Sasa na huyu ako tu huku na hata hajui kwa nyumba mtoto alikula nini.
Nikuulize wewe umepigiwa simu jana, tukakuwa kwa nyumba nikakwambia I don't want to see you there. But because of simu nilipigiwa jana, kaniambia ensure that umesolve that problem. Na kataza usikuje. Nini nimekuamsha kuja hapa?
Nilikuwa nataka kujua ni kina nani hao wenye uko na wao.
Ah, sasa umejua unataka aje?
Umewaona, ndo umetuona, ndio sisi hapa basi wenye tuko.
Unataka kufanya okay, what is decision yako ni gani?
Sasa si unasikia vile anaongea na mtoto wake ako kwa nyumba, ako tu kwa anabishania na watoto wa wenyewe wenye hata hajui nani ni nani. Mtu mimi mwenyewe hata nikishikwa na labor pain you are not you haukuwa hapo.
Sasa bro, unajua sasa wewe nikuuliza, hata huyu mtu na huyu hata mkilinganisha nani anakula? Wewe unakulanga maji ndio ukae hivyo. Wewe nani amenona? Sasa oh, bana, sometimes just tumie tu logic.
Mm.
Hiyo nini? Sasa akilia yeye mwenyewe, one thing, this lady is very rude. Very rude.
Huyu. Mm.
Vile ukiniangalia hivi nakaa same road.
Ndo mi sasa huku ndo anapenda basi, huku ndo anatunzwa vizuri, huku ndo anapenda.
Mimi napenda mahali kuna heshima. Give me respect.
Huku ndo kuko na heshima.
Sawa.
Mm.
Huyu hata akijiangalia obviously hataki, huyu hataki watu wanono.
Mm.
First thing hata mrespect, hata kama mtoto wako amrespect.
Mm.
Angekuwa hata anampenda basi si angekuwa hiyo time basi alikuwa anajifungua ama nini.
Huyu jamaa alilipa hii nyinyi wote mpaka mlete makamera hapa kwa sababu ya kuniaibisha, si ndio?
Mm. Sio kukuaibisha, ni
What is the problem? Kwa sababu naona tu every day na hii, what is the problem? What is the main agenda yenye mlikuja nayo? Juu nilienda airport kidogo from nowhere kamera. Juzi naenda kwa nyumba kamera. Sasa nimepigiwa hapa nakuja hapa nafikiria ndio yeye mmekaa kama mkutano sasa tuko kama manyumba 10. What is the problem? Mnataka aje?
Tuko nataka
Wewe unataka kurudishiwa pesa yako ulitumia?
Wewe nataka kitu cha kwanza nataka kujipe heshima, uache kupigania na wanawake wa wenyewe.
Sasa wewe kati ya wewe na mimi nani anapiganiwa?
yeye anasema wache kupiga.
Uone niamuke tu niende hapo uone kama watanifuata wote. Hata wenye wanalia machozi hao.
Na sasa nikuulize Fatuma, ushaijaribu kuripoti? Na before ujibu hiyo swali ya kuripoti hiyo mambo kwa polisi.
Huyu kwanza alikuwa ameniambia nikijaribu kuripoti huwa ananichapa, atanipiga risasi. Ndio huyu hapa, muulize.
Mm.
Muulize, ndiye huyu.
Alikwambia hivyo?
Aliniambia hivyo. Hata plus jana, ilikuwa jana.
Anakuja na risasi hadi kwa nyumba? Juzi eh.
Hiyo ilikuwa juzi ama ni jana, aliniambia the same thing.
Mm.
Akaniambia nikijaribu kusema atanipiga risasi. So unaenda aje?
Ndio maana tukupatana. Ndio maana hukukuja hiyo siku.
Exactly, nikazima simu juu nilijua akikuja mimi kwisha.
Mm.
Na makofi.
Mm. Mato. Why? Mbona?
Unajua kuna vitu zingine bana. Sisi ni wanaume.
Mm.
And then mwanzo nimekuambia na kuheshimu sana, and sometime sisi ni ma officer and we are not here to threaten ama kufanya mtu media.
Mm.
You are doing your job. So mambo ya familia, mwanamke unatakana umwambie na afuate. Unajua mwanaume ni kichwa. Yeye kama anasema hapati pesa, huyu mwingine hapati pesa, huyu mwingine hapati pesa. Sasa wanapata nini? Kwa nini wamenikatalia? Si wajipe shughuli.
Mm.
Na mbona wamenikatalia kama wanajua mimi ni mbaya?
Mm.
So sometime unaangalia mtu, unajua sasa kama huyu mwanamke ndiye anaforcingi mwanaume aende mahali fulani. Anaweza kuwa anakupenda ndio, lakini kwa sababu hataki uende ama hataki kufukuza, achukue tu mtu mwingine akaa na yeye, because akiona hapa waonyeshi kitu ama nini, anaenda mahali pengine.
Mm. Mm. Yeah.
But sometime this lady ndio wanatuforce.
Mm.
Na mimi na kazi, badala ya kuja kuanza kuleta stress zangu za kazi nimlete kwake kila wakati, afadhali hiyo time niende nikae mahali pengine. Yes.
Wah, inaeleweka, tunakupata lakini nakupata. Na sasa Fatuma, ushaishuku Mato na wanawake wengine? Mato ni mtu wa kuhanyahanya, na kama hata anahanya huko nje, does it inakuanga tu openly hivi anakuonesha madharau na wanawake wengine, ama hujaishuku? Juu last time ulikuwa surprised kwa hiyo phone call, so sijui kama tu ulikuwa una
Okay, mimi nimekuwa nikimshuku lakini sikuwaifikiria maybe hiyo kushuku inaweza kuwa real. Sijui kama una get vile nasema. Sasa hivyo ndivyo nilikuwa, sasa hivyo ndo na try kusema.
Na yeye ndiye anasema mimi, unajua mimi nakuja na mambo za sisi, unajua kazi yetu. Mimi naweza kuwa na uko na simu yako kwa nyumba na mimi niko na mambo zako zote. Unaelewa? So kuna vitu naweza muuliza swali na hii na hii communication na hii na hii inaendaje? Aniambie kwani mimi hakuna. Sasa amedelete najua kwamba mimi nimeona vitu. So sometimes you don't need to question a lady mambo mingi.
Mato, so kama nimekuget right, una mean pia Fatuma is anatembea, ako na wanawake, ako na wanaume wengine nje.
Yes. Ate kuna jina nimeona regularly. Kuna jina si wanawake wanaume wengi, but kuna jamaa anaitwa Steve nimemuona regularly sana kwa hiyo simu. Unajua sasa nilikuja, yeye chochote anafanya mimi najua. Na yeye hajui kama mimi napata information yote kwa simu yake.
Unatumia hizi vitu za ma DCI.
Hizo mambo zangu hiyo tu. Sasa yeyote anafanya. Sasa nikienda kwa nyumba amesha delete anaweka hapo simu. Unajua ameshaongea hata communication tuko na voice mail ameshamwambia, bwana wangu anaweza kuja in time ikifika saa 11 don't call, don't text. So mimi nakuja nikifanya mjinga. So na mahasira zangu nakuja kumuuliza, natokea hapo ananijibu vibaya, kumbe naona oh, sasa zile time mlikuwa mnaongea mlikuwa mnacheka. So mimi nimekuwa kama mfanyakazi hapa. So inabidi kidogo umsalimie.
So kumsalimia inabidi kidogo umsalimie, unamaanisha nini ikisema inabidi kidogo umsalimie?
Sasa unajua mwanamke akikuprovoke, mwanamke akikuprovoke kuna style una angu inafikanga.
Mwanamke.
Unajua shida yangu ni moja. Hata juzi umeona ile time nilifanya hiyo jana. Mimi nilinyamaza. Ila time mtu wa mwanaume amenyamaza, wachana story mingi. Lakini ukiendelea hata akuwe nani, atakufanyia chochote. So huyu naye anaweza mpata sitting. Anaongea, mimi namuachanisha hapo, naenda bedroom, ananifuata maneno. So sasa nitafanyaje? Anaona kama sasa vile amenona hivi sasa yetu tunaweza chapana. So utafanyaje mwanamke?
So umeenda bedroom anakufuata huko.
Anakufuata ni uwe. Sasa ni uwe anataka kunipea kesi. Sasa ni uwe.
Anakuambianga ni uwe hiyo time unampiga mangumi.
Hata sijaanza ni uwe unikule. Sasa mimi nakula watu. Sasa inabidi tu kidogo ya discipline kidogo na yeye.
Kwa sababu amezoea kunipiga kila saa kila saa.
Na unajua naye machozi iko kwa mdomo.
Vile anachita nadhani mimi nachiti hivyo.
Huo anasema ati una cheat na mtu anaitwa Steve.
Usiendelee mambo ya kucheat sasa.
Hapana, mimi hakuna mtu nachiti na yeye. Yeye anashuku kwa sababu ya hivyo. Ya vitu anafanya.
Huyo Steve ni brother yako ama cousin yako?
Sasa
Ama ni huyu ulisave Steve?
Hakuna mtu anaitwa Steve.
Unajua ama huyu ndio ulisave Steve. Unajua kama mtu sikielewa kanaweza enda kwa maisha yangu kila mahali.
Huyu hata simjui.
Na mbona anakutetea? Wewe kwa nini una stand pande yake?
juu anasema ukweli.
Wewe
Sasa Oscario, nikuulize, huyu mtu unaona kama anakaa kama mnyama kama hivyo, anaweza kumwachia huyu bibi yake kama hivyo?
Niulize baba.
Eh? Usi unaona anakaa kama mnyama? Mnyama msituni huyo. Eh? Bro, chukua bibi yako, acha kuchiti bibi yako. Si ndio?
Hebu mwambie.
Uachane na hizo mambo za uko nje nje, uleke uachie bibi ya wenyewe hapo.
Si hata sikucheat.
Bwana, waje nikufunze kitu moja. Mimi ni Mkenya bana, na sisi wa Kenya tunaruhusiwa hata kuoa wanawake 10. Wewe who are you to tell me ni wewe mwanamke mmoja ama huyu na huyu? Wewe sasa umetoka huko umeanza sasa kutupangia hapa, si ndio?
Sikia, sikia.
Umeanza kutupangia hapa.
Sikia Amanda, sikia.
Atatuoa
Sasa kama huyu mtu anataka kuoa mtu Nairobi, sijui mwingine Kajiado, sijui mwingine huko, huyu mnaweza mkakaa aje?
Okay. Si ukienda pande kufanya kazi iko sawa.
Atatuoa tu sisi wote.
Ukienda pande
Huyu atakuramba wewe, achana na huyu.
Iko tu sawa.
Na uogopi kuletewa ugonjwa?
sisi
Hakuna ugonjwa ni tunaweza letewa. Mimi sioni hakuna.
bana, as you can see this lady is very comfortable to my surrounding. So I don't know, sielewi.
No.
Huyu sasa ile yenye amefanya.
What I can say is this man ni violent. Hata siku yake itafika.
Na nikuulize Fatuma, ukipigwa like anakupigaje?
Itafika.
Is it kofi, ngumi, anatumia hizo rungu zao?
Anatumia kila kitu kukugonga.
For example aje?
Anaweza kugonga teke, anaweza kugonga ngumi, si unaona ni askari. Vitu zote ako nazo. Anaweza kupiga.
Na ile time ulikuwa na mimba yake yenye ulikuwa umembebea pia alikuwa anakuchapa? Juu hiyo swali sikukuuliza before.
Alinichapanga once, ilikuwa mara moja tu. Na hiyo time alinipata nimelala kwa kiti.
Ukiwa na ball.
Akaanza tu kukupiga.
Hivyo tu. Anakuanga hivyo.
Like wewe umekaa tu kwa kiti, akakaa mtu akaanza kukuchapa tu.
Kisha Si unajua mtu sahii ukiwa na ball, kuna vile mtu ana feelingi. So exactly.
Mood, mood,
So amekuja amekusalimia sasa poa sana. Si unifanyie hivi, unamwambia hata wewe aki si ufanye. Kofi.
Sema vile ulisema. Mimi nafika kwa nyumba, mtoto ako na mimba ya miezi 3.
Hivyo ndo nilisema.
Namuuliza, namsalimia vizuri, ananiambia atusuite mama yako akufanyie. Mimi niite mama yangu. So hapo nikaona huyu sasa amezidi. Haiye bana, uite mamangu. Na huyo mamangu ndiye amenilea ukanipata. Ai sasa hata wewe utasemaje?
Ulikuwa unaambia Mato, ulikuwa unaambia Mato hivyo?
Ati uite mamaka akufanyie. Hiyo ni mimba kweli?
Anadanganya. Hiyo time hata mimba ilikuwa 6 months.
Si 3.
Mm-mm.
Acha
Mimba ilikuwa kubwa inaonekana.
Alafu sasa So ukamwambia si hata wewe unaweza fanya.
Sikumwambia hivyo. Nilimwambia afanye juu mimi si feel poa. Hiyo ni reason ya kupiga mtu ako na ball.
Sasa wewe umekaa home apata wife amechill hapo, unamwambia huyu ni kaa anataka mangumi.
bana, let me tell you, acha nikwambie. Mimi na unaweza confirm kwa Amanda kwamba mimi nikifika kwa nyumba, if I ask a question whereby hauna jibu, nyamaza, iko sawa. Lakini wewe kitambo niangushe swali, wewe uko na maswali na tena majibu na matusi. Unataka nikufanya aje? Hujui mtu ametoka wapi, hujui amefanya kazi gani, hujui amepatana na vitu gani, wewe unamprovoke tu vitu haziko. Ai bana, wewe kwani mimi sikusaliwa? Wewe ndio ulizaliwa.
Ni noma noma, but unajua pia nimeshangaa sana na Amanda. Amanda last time anasema Jack sijui ni mzuri kidogo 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 tu kidogo tu Mato.
Unaona, let me sasa acha nikwambie hapo kwa nini. Aliona hivyo yeye alifikiria ni yeye tu na mama yake. Lakini akaona vile tunaenda mambo inaharibika na hawezi oleka kwa nani. Sasa ikabidi akufe na mimi.
Sasa unajua hata mi mwenyewe mi personally na hii haijatoka kwa mtu, nimeanza kushuku Amanda mwenyewe. So kenye tu itafanyika, kenye tu nilifanyia simu yako, nitafanyia simu ya Amanda.
Yes. No problem. Mimi hata si hiyo time ilikuwa yangu. Iko sawa hata ya huyu pia. Na huyu leta simu tu, that is the only thing you can do.
Acha tu relax. So
Because if I know na ni prove kwamba pia unanicheat. Umesema mimi nakucheat, wewe nikipata unaleta hii firimbi zako na unanicheat. Hebu buruka tu.
Utamuua.
Siwezi sema jenda, lakini wewe paa tu mbinguni. Ama uende tu kama Enoch vile alienda bila kuona.
So utanipea simu yako niangalie.
Ya, peane simu yake, huyu hata pia anatakana apeane simu yake. To prove kwa whatever I'm saying kwamba hiyo John yako ama yuko.
Mimi But unajua Mato pia isikae nikiwa unatufunza kazi. Wacha tu tuchukue ya huyu.
Sasa unajua sasa mimi nikimkisema kwa sababu nimempea respect, mkiona kama mnataka kuniforce nikuwa kama mtoto, mimi nitaenda.
Na kwa nini mnataka mi don't think kuangalia simu ni necessary.
Na and from next week mimi sitakuwa with him. Wewe jana wewe juzi umesema yangu nikapeana bila kupingana. Kwani yako iko aje?
Kwa sababu wewe ndo unaonekana hapa hivyo obviously una cheat.
Wewe ni Mungu ama wewe ni angel?
Mimi sioni kama kusanitize simu ni sijakataa, ni venye I don't think ni necessary kuangalia simu.
Mbona unakataa? Mbona unakataa? Utaleta simu au uleti? Ati necessary.
Hawa wawili hivyo tu ni malaya. Ndio maanake hawezi kubali hata simu yake iangaliwe.
Malaya.
Tafadhali.
Wawili na nani malaya?
Nyinyi mkiwa hivyo.
Kwa nini wewe, hebu ambia huyu mwanamke wako.
Malaya umeniuzia?
Si unanunua kutoka kwa huyo na hawa.
Ananunua anunui huyu mtu tumekuwa naye hata kuliko vile wewe ulikuwa na yeye. Kwanza actually wewe ndo malaya hapa. Wewe ndo umekuja kuingililia relationship yetu.
What, stop? Stop.
Ambia huyu kama tu.
Ati?
Unajua wewe sijui ni nini. Kuna kapepo kana kuingia ndo kanasema si unichape.
Amanda tu leta simu yako please, tafadhali.
Me I don't think ni necessary actually kuangalia simu.
Leta simu. Hata wewe sasa leta simu, leta simu.
Juu it's I miss cheat actually.
Hakuna mtu amesema una cheat. We want just to bring out the facts, ukweli ama uongo, so that pia mimi mmenifinya sana tu.
Hapana. Mi simu yangu hapana, simu yangu ni private property.